Dhehebu la dini ya Mihiriga Kenda kwa tuhuma za kukiuka sheria ikiwemo kuwakeketa wasichana wa dini hiyo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hiyo.
Siku ya Ijumaa, maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Kiambu walizuru kanisa hili la wafuasi wa kundi la kidini la Mihiriga Kenda katika kijiji cha Gathangari. Hii ni baada ya madai kuibuka kuwa shughuli zinazoendeshwa katika dhehebu hii ni kinyume na maadili ikiwemo ukeketaji wa wasichana.
Wanalazimisha watu kuingia kwa hii dini na watu hawataki. Tumefanya sampling, over 70% ya watu hawataki hii dini, wanalalamika.
Hiyo mambo inaelezewa hapa ya kukeketa wanawake, hiyo sisi hatujui, na ni kitu hiyo serikali yetu ya Kenya haitaki, na sisi tuhusiani na siasa.
Maafisa wa polisi wakiongozwa naye naibu kamishna David Juma walibaini kuwa leseni ya kanisa hiyo ya kuendeleza shughuli za maombi iliisha mwaka 2020.
Mambo yote ambayo ilikuwa yanatendeka hapa yakome kuanzia leo. Hakuna mikutano itakuwa hapa mpaka tuchunguze, kwa sababu kama kibali kime expire, ambayo ni certificate ya kufanyia kazi kawaida imeisha muda wake, lazima iwe renewed.
Ndio inaleta hii shida yote na ndio inafanya tuwekeleo hii mambo yote, na nikitaka hiyo usaidi ya hiyo mambo yote inasemwa iletwe, ndio tufungio hapa.
Wakazi wameibua wasiwasi kufuatia kisa cha hivi punde ambapo kijana mmoja anadaiwa kuuawa kwa kujitoa uhai na kumuua mamake.
Huyo kijana most likely alikuwa ako kwa hii kanisa, ndio sababu tunataka kuchunguza tujue, je, alikuwa kwa hii kanisa ama hapana.
Sisi tuhusiani na siasa, na sisi mambo hiyo ya mafunzo ati inaambio tunaleta watu kwa nguvu hapa, hiyo hapana, tukui naye.
Maafisa wa usalama katika kaunti ya Kiambu wamesema kuwa kanisa hilo halitafunguliwa mpaka pale uchunguzi utakamilika, huku kiongozi wa kanisa hilo Kiambuthi Macharia akisisitiza kuwa hawajaenda kinyume na sheria. Elizabeth Atieno, TV47.
Rais.